Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-bahra wash-shajara wa khalaqani wa ummi wa abi wa jami'a nas wa khalaqa lana ta'ama alladhi na'kuluhu wa arsala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Fa ya ikhwani fi din, qala tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad ajma'in ila yaumiddin, amma ba'd. Amma baada, wapenzi watazamaji wa Nadwa Online TV, tunakutana katika masomo yangu. Ili ni miongoni mwa masomo yenye siri nyingi, yenye faida nyingi na yenye maajabu mengi sana. Kama ninavyoambia kila siku ninapofundisha somo, basi ninahakikisha somo langu limetimia. Ufanyaji wako kazi, insha Allah taala, majibu utayapata. Kabla hujafanya jambo lolote, unatakiwa uyafahamu, ufanye kitu cha kweli, umwamini Mwenyezi Mungu, kisha uwe na subira nacho. Ukiwa na mjengo wa namna hii, basi kila jambo unaweza kulifanya katika maisha, katika tibi na katika masuala mengine mbalimbali, kwako utakuwa unayaona mepesi mepesi sana. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadwa Online TV. Usikose vitabu vyangu mbalimbali, fika kwa Mtoro pale Masjidi Mtoro. Tunaona nao insha Allah taala wauzaji wa vitabu mbalimbali vya dini pale ya Kiislamu, basi utaweza kupata baadhi ya vitabu vyangu. Na kitabu kingine insha Allah taala utaweza kukipata kwa njia ya online ni Miujiza Surati Inna Anzalnahu ama Suratul Qadir. Kitabu hichi sina uwezo sana kukielezea kwa sababu chenyewe kimeshajieleza kwa undani sana, hadithi nyingi za Mtume, jinsi gani ya kuweza kutibu maradhi mbalimbali, jinsi gani ya kuweza kujifanyia mambo mbalimbali, kujitatulia matatizo tofauti tofauti biiznillah taala, biiznillah taala insha Allah taala. Naam, nimekuletea leo somo ambalo kwa wale wenye kusumbuliwa na wenza wao katika masuala ya mahaba. Mtu unakuwa na mwanamke hamuelewani, mtu unakuwa na mke ama unakuwa na mume hamuelewani, anajifanyia anavyojisikia yeye, amekutoroka ama ameachana na mahusiano hali ya kuwa wewe bado unamhitaji, na masuala mengine yenye kufanana na hayo. Sasa ndani ya Nadwa TV leo nakuelekeza dawa ama nimekuletea kitu ambacho ukikiandika hicho ama ukakitumia wewe utaona ajabu sana kwa mapenzi atakupenda. Anasema mwandishi wa hii tarasimu, mpenzi mtazamaji wa Nadwa Online TV, mwandishi wa hii tarasimu yeye alikuwa anasema utaiandika hii tarasimu, yaktubu fi waraq al-ba'dai, utaiandika katika karatasi baidahi, katika karatasi nyeupe, watabikhur, utaibukurisha hii bilabani waludi. Utakuwa wakati unaiandika pale, wewe unatakiwa uchome ubani na udi, sawa sawa. Kisha utakuwa wewe mwenyewe wahdaka ala tuharati, wewe mwenyewe uwe peke yako, vile vile huwe tohara, yani uwe msafi vile vile. Wal makani alladhi fihi tohara, na maeneo ambayo unatakiwa kufanya hii kazi yako vile vile na yao iwe safi safi safi. Vile vile wataskula hajatuka, kisha utaitaja haja yako hapa. Sasa wakati umemaliza tu kuiandika, utaisemea haja yako, unasema yeye Mwenyezi Mungu, unasema tawakalu ya khudamu hadhi turasimu bi iznillah taala, nataka fulani bini fulani kuanzia sasa hivi aniwaze, anione, anifikirie, anipende, anikubali na vitu vingine. Kwa ukishasema mfumo huo kwamba fulani bini fulani anikubali, anipende, turudiane, kama nilimkosea basi Matatizo yetu yaishe hapa hapa, na anipende kwa nia ya dhati, na mimi nitampenda na nitamjali kwa nia ya dhati biiznillah taala. Kwa hiyo ukifanya hii tarasimu yako, jua umefanya kitu kikubwa sana. Na hii ni nzuri sana kwa wale ambao unakuta mwanamke au mwanaume wako yuko vibaya sana, mara leo yupo huku, mara leo yupo kule, hatulihi. Kwa hiyo ukiitumia hii talasimu, nitakuelekeza hapo mwisho namna utapoiweka, basi muda wowote kokote lolote alifanyalo mbele yake atakuwa hana kukumbuka. Na ukimwona mwanamke anakukumbuka au ukimwona mumeo anakukumbuka, basi ni ngumu zaidi wewe kukufanyia ubaya wa namna yeyote. Hivyo iandike hii tarasimu wakati wa mapenzi. Andika wakati wa kuandika haja za mapenzi. Mfano siku ya Jumatatu andika saa 1 asubuhi. Siku ya Jumatano iandike saa 7 mchana. Siku ya Ijumaa iandike saa 1 asubuhi ama saa 8, na muda mwingine ambao wa dhuhurati insha Allah taala. Jibu lako ama tarasimu yako itakuonesha maajabu makubwa mno. Katika vitu ambavyo hutaki kuchezea, katika vitu ambavyo viogope sana, miongoni mwa tarasimu hii ambayo wewe unaiona hapo, na wala usiifikirie kwa kuiona ukaona kama ni ndogo fulani, lakini maajabu yake ni mazito kuliko hata wewe unavyofikiria ama unaweza ukaona. Hivyo ni wasii kwa wale ambao wataiandika, waandike kwenye karatasi nyeupe kama ilivyoambiwa. Unaweza ukaandika kwa peni hata nyekundu, alafu kisha karatasi yako pale hutaibohurisha kwa hudi, yani utachoma hudi pamoja. Hudi wenyewe hapo ambao unakusudiwa ni udi sandal, ule sandal hudi pamoja na hubani. Hubani unakusudiwa hapo ni hubani kandari. Utachukua udi wako vizuri, ama ukikosa ubani kandari basi utumie hata ubani zukura insha Allah taala. Wenyewe hapo ni mujarabu sana sana. Ukishamaliza hapo, wekea nia yako, utakuwa unaweka katika mto ambao wewe unaulalia, ama unaweka katika, ama una nguo una nani, mfano wale wanawake wanaweza kuweka kichwani kama unataka kutembea nayo leo, unaweza kuweka kichwani, ama unaweka kwenye kofia, ama la unaweka hata kwenye wallet na sehemu nyingine insha Allah taala. Basi huyo mtu wako, mpenzi wako, mumeo na nani yako na nani yako na nani yako, basi atakukumbuka na atakujali sana. Ni wasi tusitumie katika masuala ambao kwa ajili ya kufanyia madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi upuuzi na hapendi maasi. Kwa hiyo usione kwamba eti mimi nafundisha ukajua hii hapa popote na hivyo kuitumia, hapana. Watu leo wanawake zao wamekimbiwa, watu wanaume zao wamekimbiwa, wamebakiwa na watoto wao peke yao, wanahangaika huku na kule na msaada hakuna. Tukaona sasa tuweze kuleta kitu ambacho kitaweza kutusaidia. Kikubwa niwaambie kwamba natoa hizi elimu tofauti tofauti, taratibu tofauti tofauti kulingana na hali ya mazingira ilivyo. Kwa hiyo unaweza kusema ah, bwana hii itakuwa ni nguvu zaidi au ilifanya ni nguvu zaidi. Mimi kila ninachokitoa basi kina nguvu, na vingi mimi mwenyewe navifanyia kazi na majibu ninayaona. Ni wasae walimu wenzangu, basi inshallah tunapofanya mambo, tunapofundisha vitu, basi tuvifundishe vitu tukiwa tunavifahamu na ni kweli vinahusiana na hayo mambo, na tufundishe elimu yake ama tiba yake ama ujuzi wake ama utaratibu wake aliyakuwa umetimia, kwani sio wote tunawafundisha hawajui, wengine wanafahamu na wengine hawafahamu, wengine wanajua kidogo. Kwa hiyo tuwe katika mstari mmoja, ndipo tutaweza kufanya kitu kilichokuwa kizuri sana. Niwakumbushe kama bado hujasubscribe Nado Online TV, basi wewe subscribe hapo uweze kushare, kulike na kucomment. Lakini kwa wale ambao bado hujapata vitabu vya Mwalimu Libuka, basi tuma hela yako au fika Kariakoo pale uweze kupata vitabu mbalimbali. Lakini ndugu zangu, nina grupu la WhatsApp kubwa sana yenye masuala mengi mno, utaweza kujifundisha elimu tofauti tofauti, tarasimu, mitishamba na mambo mengine insha Allah taala. Tukutane katika masomo mengine, niwatakieni siku njema, maisha mema, na tuzidi kufuatilia masomo ambayo bado hujasoma ili uweze kujipatia elimu tofauti tofauti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.